Kwenye rufaa iliyowasilishwa katika bunge la seneti na lile la kitaifa, mwenyekiti wa shirika hilo Mwangi Macharia amesema hatua ya kuongeza umri huo itazuia kampuni za tumbaku kuchukua fursa ya hali ya vijana kutostahimili tamaa ya kutumia tumbaku kuwauzia bidhaa hiyo ili kujipatia faida.
Shirika hilo limesema hatua hiyo itazuia kampuni za tumbaku kuwauzia vijana bidhaa za tumbaku kwa lengo ya kujipatia faida. Kwenye taarifa, mwenyekiti wa shirika hilo Mwangi Macharia amesema ingawa mtu anapofikia umri wa miaka 18 anazingatiwa kuwa na ujuzi unaohitajika kufanya maamuzi ya busara kuhusu uvutaji sigara, utafiti unaashiria kuwa watu wa umri huo hawana ukomavu wa kutosha wa kudhibiti hisia zao, kustahimili shinikizo za marafiki na kutambua hatari inayotokana na uvutaji sigara. Macharia pia amesema hatua hiyo itasaidia kuchelewesha muda wa vijana kuanza kuvuta sigara na kuwezesha kiwango cha chini cha uvutaji sigara na hivyo kunusuru mamilioni ya pesa ambazo zingetumiwa kugharamia matibabu. Licha ya sheria ya mwaka 2007 ya kudhibiti utumiaji wa tumbaku, hatua ya kuweka umri wa chini zaidi wa kuanza kuvuta sigara kuwa miaka 18, chini ya asilimia 50 ya watu huwa na mazoea ya kuvuta sigara kila siku kabla ya kutimia umri wa miaka 18, huku takriban asilimia 80 wakiwa na mazoea ya kuvuta sigara kila wakati kabla ya kutimiza umri wa miaka 21. Utumiaji wa tumbaku unaweza kusababisha madhara makubwa ya kiafya kama vile kuathiri kinga ya mwili, kusababisha matatizo ya kupumua, matatizo ya kuumwa na meno na kuzidisha ugonjwa wa kisukari na matatizo ya moyo. Caroline Kamau nikiripotia Darubini ya Channel 1.